نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza aya 31 leo katika sura yetu hii ya 7. Lamma dhakara ta'ala qissata Adam alayhi salam, baada ya aya tulizomaliza Allah kututajia kisa cha baba yetu Adam alayhi salam, wa dhakara mamtanna bihi ala banihi, kisha Allah akataja zile neema ambazo amewaneemesha watoto wake Adam. Wama an'ama bihi alaihim min al-libasi, katika jumla ya neema hizo ni kuwaneemesha neema ya kuvaa nguo, alladhi yasturu al-aurati, nguo ambayo huwa inastiri tupu zao. Baada ya kupewa masomo hayo, kwenye aya zinazofuata hapa, amara huna, hapa Allah anatuamrisha biakhdhi zinati watajammuli, tujipambe tupendeze. Amara huna, hapa Allah anaamrisha biakhdhi zina, tujipambe, watajammuli, tujipendezeshe. Fil munasibati, katika matukio ambayo tunapaswa kuwa tumevaa na tumependeza. Wa inda iradati salah, hasa pale tunapokusudia kwenda kusali, yani katika sehemu tukufu tunazokuwa tunapenda kujipamba, kuvaa tukapendeza, basi ni wakati unapoenda kusali. Mwingine husema auratu rajuli ma baina surati warukba, anaenda kusali na singlet, asema inatosha, nishajistiri. Kumbe pale ndo unatakiwa utoke vizuri, unasimama mbele ya mkuu kuliko wakuu wote. Unapotaka kusali unatakiwa ujipambe, vaa zile zinazopendeza za heshima. Thumma dhakara, alafu baada ya hapo Allah akataja ahwala al-akhirati, hali zitakazokuwa huko akhira. Wanqisami nasi ila tawaifin, watu huko akhira watagawika matapo kadhaa. Kwa mfano akhira tunagawika ahlul janna, kuna watu wa peponi, wa ahlun nari, na watu wa motoni, wa ahlul a'rafi, na watu watakaokuwa katika kuhukumiwa wako baina baina, hawajathibitishwa kuwa ni watu wa peponi na wala hawajathibitishwa kuwa ni watu wa motoni, wanawekwa pending hapo kwenye araf. Aya hizi ndo zinatupa masomo hayo.
Wa maala kulli fariqin, alafu aya hizi zinatupa mafikio ya kila kundi, mina saadati au shaqawa, mina saadati au shaqain. Makundi makubwa mawili ni kupasi au kufeli. Fi dari al-adli wal jazai, huko akhera kwenye mji wa malipo, hukumu ya uadilifu na malipo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, jipambeni kila mnapotaka kusali. Kwa ufupi hivi, khudhu, chukueni, zinatakum, mapambo yenu, yani mjipambe, sio mchukue mkononi. Inda kulli masjidin, kwenye kila kipindi cha sala. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni. Wala tusrifu, lakini msifanye israfu katika kula na kunywa na matumizi mengine. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah hawapendi wenye kufanya israfu, hawapendi waharibifu. Qul man harrama zinata Allah, waambie ewe mtume, waambie watu, man harrama zinata Allahi, nani aliyeharamisha pambo la Allah, allati akhraja liibadihi, ambalo amelitoa kwa ajili ya waja wake. Watayibati min arrizqi, na nani aliyeharamisha riziki nzuri nzuri? Nani aliyesema watu wasile vizuri, watu wasivae vizuri, watu wasikae pazuri? Nani kaharamisha hivyo vitu? Kama akili yako ni kusema ili uwe mcha Mungu uwe ovyo ovyo, huko sahihi. Haja kuharamishia Allah kuwa smart, ukae pazuri, uvae vizuri, ule vizuri. Qul, waambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, ayo mambo mazuri Allah hapa duniani kawawekea waumini, si kawaajiri, kawapa khilafa, kawapa majukumu na stahili zao kawawekea. Qul, sema ewe mtume, hiya, ayo mazuri mazuri hayo, lilladhina amanu fil hayati dunya, yapo hayo kwa ajili ya waumini hapa duniani, khalisatan yawm alqiyama, lakini yatakuwa ni mahsusi kwa ajili yao tu siku ya Kiyama. Hapa duniani yamewekwa mazuri kwa ajili ya waumini, lakini hata wasioamini Allah kawaachia, wananeemeka nayo. Lakini mazuri kwenye maisha yajayo ni kwa waumini tu, kafiri hayapati mazuri ya akhera. Kadhalika nufassilu alayati liqaumi ya'lamun, hivi ndivyo tunavyozichanganua aya kwa wale wenye kujua. Allah kaweka kila kitu black and white, kinajulikana. Tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu mjipambe nayo kila mnapotaka kuswali. Ai, maana yake albisu afkhara thiyabikum, vaeni zile nguo zenu ghali, zile nguo zenu za fahari, zile nzuri zao, wa athhariha, na zilizokuwa safi, yani uwe msafi, uvae vizuri. Inda kulli salatin au tawafi, kila mnapotaka kusali au kutufu, mkifanya ibada zinazokukurubisheni na Mola wenu, pale ndo mjipambe, mpendeze. Vaa kanzu yako safi, nadhifu, alafu nzuri, sio ile mbovu mbovu.
Nzuri ufanye ya kutokea auti, sivyo hivyo. Ile nzuri ndo uvae mbele ya Mola wako kwenye mambo matukufu kama hayo. Wakulu washrabu, halafu kuleni na kunyweni katika neema alizowapa Mola wenu. Kuleni mpendavyo, kunyweni mpendavyo, wala tusrifu, lakini msifanye israfu. Na mpendavyo sio vile mnavyovipenda katika nafsi zenu, ni katika vya halali. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vizuri vinavyopatikana hapa ardhini, lakini mjitahidi mvipate kwa njia za halali na vile mlivyohalalishiwa, vilivyokuwa vizuri kwa matumizi ya afya zenu. La tusrifu fi zinati wal akli washurbi, nyanja zote hizi, kwenye mavazi, kwenye mapambo, kwenye vyakula, kwenye vinywaji, hamtakiwi mfanye israfu. Ndio maana ukaambiwa isbalu thiabi jarima, kuvaa nguo mpaka ikawa inaburuza chini kwa mwanamme ni kosa. Kwa hiyo usifanye israfu katika kuvaa kwako. Vaa nguo ya thamani nzuri inayokupendeza, lakini katika mavazi usifanye israfu. Kula chakula bora kizuri cha thamani chenye faida na wewe, lakini kwenye kula usifanye israfu. Kunywa vinywaji vizuri vyenye maana vinavyo faida na wewe, lakini kwenye vinywaji usifanye israfu. Wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunyweni, lakini msifanye israfu. La tusrifu fi zina, msifanye israfu kwenye mapambo, mavazi yani, wal akli washurbi, wala msifanye israfu kwenye kula na kunywa. Bima yadhurru bin nafsi wal mali, israfu huwa ni katika mambo ambayo yanapelekea madhara kwenye mwili wako mwenyewe na pia uharibifu wa mali yako. Usifanye kitu ambacho kitakupa shoti kwenye mali au kitakupa madhara kwenye mwili, haipendezi au haitakiwi. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah hawapendi watu wenye kufanya israfu. Israfu huwa ni fujo ya matumizi, matumizi yasiyostahiki. Kwa hiyo uwe na bajeti bwana, unapofanya manunuzi, mapishi, matayarisho ya mlo, ufanye kiasi ya haja, kama Mtume alivyokuwa anasema, nahnu qaumun la naakul hata najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu hatuli mpaka tusikie njaa, na hivyo tukisikia njaa tukala, hatuli tukafakamia mpaka tukavimbiwa. Yani unakula mlo kiasi ya haja, hapa inatosha, acha. Kwa hiyo makadirio yako ya chakula yawe kiasi hicho. Ukiongeza ni kwa sababu nyumba yangu haishi wageni, naongeza, akitokea mgeni naye apate riziki yake. Kwanza waumini wanakuwa wakarimu kama Nabii Ibrahim tunavyoona, kapata wageni kakimbilia fasta kwenda kuwafanyia dhiafa. Kwa hiyo fanya mahesabu yako, sio upike ule mpaka vingine unatupa kwenye debe au jaani. Hiyo ni israfu sasa, na Allah hapendi israfu. Kuwa makini kwenye matumizi, kwenye mavazi yako, chakula chako, kinywaji chako, usifanye fujo ya matumizi. Innahu la yuhibbu almusrifin, hakika Allah hawapendi wenye kufanya fujo ya matumizi, watu wenye kufanya israfu. Almusrifin yani almutaaddina hudud Allah, wale wanaochupa mipaka ya Allah, fima halla wa harrama, kwenye alivyowahalalishia au alivyowaharamishia. Wakichupa mipaka hiyo wanafanya israfu pia. Qul, sema ewe Mtume, man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadi, ni nani aliyeharamisha pambo la Allah, vitu vizuri vizuri vya Allah ambavyo hapa duniani amevitoa kwa ajili ya matumizi ya waja wake. Watayibati min arrizqi, na nani aliyeharamisha Riziki nzuri nzuri. Nani kaharamisha? Yani ukila vizuri, yule tena anafanya fujo, anafanya jeuri. Kala kizuri, hajamwaga, hajatupa, hajafanya ubadhirifu. Ndio inavyotakiwa ale vizuri. Anakaa pazuri mwenyewe nadhifu mahala pake, ndio inavyotakiwa. Kavaa vizuri, anapendeza, ndio anavyotakiwa awe. Sasa nani aliyeharamisha kwamba usivae vizuri, usile vizuri, usikae pazuri, na vizuri vizuri vyote vya ambavyo Allah amevijalia kwa ajili ya waja wake? Qul ya Muhammadu, sema ewe mtume, ewe mtume Muhammad, lihaulai ljahala, waambie hawa watu wajinga majahili, minal arabi, katika Waarabu, hawa jamaa zako wajinga wasioelewa, waambie. Alladhina, hawa ni watu ambao yatufuna bilbaiti ura, wanatufu kwenye nyumba ya Allah wakiwa uchi, hawavai nguo. Wao wanaona ndo ucha Mungu. Ucha Mungu, na ili upendwe ujidhalilishe. Na Allah mwenyewe anasema wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya. Sasa waambie alowaharamishia nani? Tumepita kwenye Suratul An'am, mpaka vyakula walikuwa wanaweka mipaka. Mnyama wa aina hii haramu kwa wanaume, watakula wanawake. Mnyama wa aina hii ni haramu kwa wanawake, wanakula wanaume, akiwa hivi hivi. Wanajiwekea tu taratibu za ovyo ovyo. Kawaambia nani? Qul ya Muhammadu, sema ewe Muhammad, lihaulai ljahalata, waambie hawa wajinga, minal arabi, katika Waarabu, alladhina, ambao yatufuna bilbaiti uratan, wanatufu kwenye Alkaaba wakiwa uchi. Wayuharrimuna ala anfusihim, halafu wana tabia ya kujiharamishia wao wenyewe, wanatengeneza kanuni za maisha za kujiharamishia. Ma uhillat lahum min at-tayyibati, vitu vizuri vizuri walivyohalalishiwa. Wanasema hichi haramu, hichi haramu, hichi haramu. Uharamu huu mumeutoa wapi? Nani kawaharamishia? Man harrama alaikum at-tajammula bithiyabi, yani anaambiwa Mtume, qul lahum, waambie hawa watu, man harrama alaikum, nani aliyekuharamishieni atajammula bithiyabi, kujipamba vizuri kwa mavazi. Aliyekuharamishieni kuvaa vizuri ni nani? Mavazi ambayo allati khalaqaha Allahu linaf'ikum mina nabati, Allah amekuhalalishieni, ameumba kwa ajili yenu vitu hivi vizuri ambavyo vinapatikana kwenye mimea. Kuna miti ambayo inatoa vitu tunavyotengenezea nyuzi, tukafumia kwa nyuzi hizo vitambaa, vitambaa tukashona nguo kama pamba, sufi, na katika miti mingine hata magome yake yanafanywa nyuzi laini. Hata katika baadhi ya matunda mnatengenezwa, matunda mengine yako yana nyuzi nyuzi ngumu, zinatengenezwa vitambaa kama vile vinavyoitwa vya polista. Pengine ni nyuzi za moyo wa nanasi tu, vinatengenezwa kitambaa laini, hakitaki moto mwingi ukipiga pasi, lakini kitambaa chake kizuri, unavaa unapendeza. Yaani vitu vingi vimo kwenye hizi hizi neema za Allah, kwenye miti, mimea. Sasa aliyewaharamishia hivi vitu vimeumbwa kwa ajili yenu, halafu wewe unaenda mahala patukufu pa kufanya ibada uchi. Yaani unasema ndo ninajipendekeza kwa Mola wangu, najidhalilisha mbele yake. Nguo unazo ukatufu uchi, ukaswali uchi, halafu useme huo ndo ucha Mungu. Nani kakwambia hivyo? Walmustaladhati minal maakili walmasharibi, na ni nani aliyewaharamishia vitamu vitamu katika vyakula na vinywaji? Walistifhamu lilinkari watawbih. Aya iko katika mfumo wa suala, lakini suala hili maana yake Allah ndo anakataa, hakuna aliyewaharamishia hivi vitu vizuri, nyie wacheni ujinga, tumieni kwa sababu vimeumbwa kwa ajili yenu.
Na haswa mahala mkubwa mkubwa mzuri mzuri mtukufu kama humu kwenye ibada, ndo mpambe, mjipambe, muvae vizuri. Wakati wa kula, kuleni vyakula vizuri kabisa kwa kuzingatia afya za miili yenu. Allah anampenda muumini mwenye nguvu kuliko muumini dhaifu, japo wote waumini, lakini yule ambaye kashiba na nguvu Allah anampenda zaidi. Kwa hiyo mwili wenye nguvu unajengeka kwa sababu ya vyakula. Tafuta vyakula vyenye maana ule, uwe smart. Tafuta nguo za maana uvae. Ukivaa vizuri, mwili uko vizuri, unakuwa na nguvu ya kufanya ibada mbalimbali zile zinazohitaji mwili kujituma. Lakini utaswali alafu huku una njaa, masaa 10 hujala, hata concentration kwenye akili inapungua. Kwa hiyo kula vizuri kiasi ya haja bila kufanya israfu, maana hata ukivimbiwa pia huswali vizuri, gesi itakuwa imejaa, pumzi juu juu, ufanye vizuri. Kula kiasi ya haja na vaa vizuri mwenyewe, uwe nadhifu, ufanye ibada zako. Qul, sema ewe Mtume, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, hivi vitu vizuri vizuri hapa duniani vipo haswa kwa ajili ya waumini. Waumini hasa ndo wenyewe wanaotakiwa wanufaike na neema za Allah. Wao ni waajiriwa, wamepewa majukumu ya kiutendaji. Kwa hiyo wamepewa na hizo ofa za vitu vizuri vizuri watumie. Lakini na makafiri wananufaika navyo vizuri. Ila hivi vizuri vizuri hivi khalisatan yaumal qiyama, hivi vitakuwa ni kwa waumini tu peke yao, mahsus baada ya maisha haya tunakokwenda, kwa sababu makafiri wanaambiwa laisa lahum taamun illa min dhari' wala taamun illa min ghislin, hawali vyakula vizuri huko akhera. Makafiri wanakula za kumi zao, ghislini, naona dharia imetosha, yani mlo mmoja kila siku maisha yote. Lakini peponi watu ndo watakaoneemeka na namna nzuri nzuri za vyakula. Kila siku mtu anabadilisha atakacho mwenyewe anakula. Kwa hiyo neema kama hizi za mavazi, vyakula, akhera inakuwa ni kwa waumini tu. Makafiri nguo zao zitakuwa ni namna moja, hawabadilishi. Sarabiluhum min qatranin wa taghsha wujuhahum naru, sare zao za motoni zimetengenezwa kwa lami. Sasa wewe iangalie lami, alafu ndo material inotengenezewa nguo anavaa mtu, alafu anaingia motoni. Lami na moto ni marafiki, wanakubaliana. Sasa wewe hiyo ndo nguo yako, unaingia motoni. Lakini peponi mtu anavaa nguo zake nzuri za hariri na anabadilisha leo hii, kesho hii, kesho kutwa hii. Kwa hiyo vitu vizuri vizuri akhira ni kwa ajili ya waumini peke yao. Hapa duniani ndo pata sote, muumini ananufaika na kafiri ananufaika. Hadhihi zinatu watayibatu fi dunya makhluqatun lilmu'minin, haya mapambo na vitu vizuri vizuri hapa duniani vimeumbwa kwa ajili ya waumini. Maana ingelikuwa kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kanat ad-dunya ta'dilu janaha ba'udha, ingelikuwa hii dunia kwa ujumla wake thamani yake inafanana angalau na ule ubawa mmoja wa mbu. Thamani ya dunia kama ingekuwa inalingana na ule ubawa mmoja wa mbu, ina maana ubawa wa mbu una thamani kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Ndio maana yake. Lau ingelikuwa dunia ina thamani inayofanana na ubawa mmoja wa mbu, ma saqa fiha kafirun jar'ata mai, kafiri asingethubutu kunywa hata gao moja la maji. Lakini kwa sababu haina thamani, Allah kawaachia tu, na wao ndo wanaokuwa wana nguvu, wababe, vile vizuri vyote wanajibinafsishia, waumini wakawadhikisha wasipate. Wakati vimewekwa kwa ajili ya hawa waumini, ingekuwa hakuna waumini, Allah asingewapa makafiri wenyewe. Kwa hiyo vizuri, azinatu, mapambo mapambo haya, watayibatu fi dunia, na vizuri vyote katika hii dunia, makhluqatun lilmu'minin, vimeumbwa kwa sababu ya uwepo wa waumini, waajiriwa, watahiniwa. Wa in sharakahum fiha alkufar, japokuwa na makafiri wanashirikiana nao katika manufaa yake, lakini haswa Allah kwa sababu kuna waja wake kawawekea facilities muhimu kwa mahitaji yao ya hapa. Wasatakunu khalisatan lahum yawm alqiyama, lakini neema hizi ya vitu vizuri vizuri siku ya kiyama vitakuwa ni kwa ajili ya waumini tu peke yao. Tumesoma vizuri tulipopitia Suratul Fatiha mwanzo huko kwenye jina la Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahmanu ni kwamba rehema yake hii ni pana, anawarehemu waumini na makafiri, wanaomkubali na wanaomkataa hapa duniani. Lakini Ar-Rahim, jina hili litatumika zaidi akhera, kwa sababu huko kutakuwa kuna ubaguzi. Rehema za Allah kwa asilimia zote 100 zitakuwa ni kwa upande mmoja wa waumini peke yao. Kwa hiyo duniani tuna share, kafiri anastarehe, anakula vizuri, anavaa vizuri, anakaa pazuri. Hata na waumini nao waliojaaliwa wanafanya hivi. Na suala la kuwa na kipato na kukosa, hii iko kwa wote. Waumini wako wenye uwezo na wasio na uwezo, na makafiri pia wako makafiri wenye uwezo na wengine choka mbaya. Duniani ndo pako hivyo. Lakini vizuri vyote hivi kwenye ulimwengu ujao vitakuwa ni vya waumini peke yao. Wasatakunu khalisatan lahum yawmal qiyama, vizuri vyote vinavyoonekana duniani vitakuwa ni kwa ajili ya waumini peke yao siku ya Kiyama. La yusharikuhum fihi ahadun, hawatoshirikiana na yoyote katika wasiokuwa waumini. Lianna Allaha, kwa sababu Allah harrama aljannata ala alkafirin, ameiharamisha pepo kwa makafiri. Na neema zote hizi zitakuwa ziko peponi tu. Kafiri akiikosa pepo kakosa raha, starehe, matanuzi na neema mbalimbali, kuanzia makazi, mavazi, chakula. Kafiri hatopata chochote baada ya kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo kama kwamba Allah anamalizana nao kabisa, anawalipa kabisa, wakiondoka hapa tena hawana kitu. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin ya'lamun, kama hivi ndivyo tunavyozifafanua aya kwa watu wajuzi, watu wanaofahamu. Kama kuna watu wanafahamu, basi ndo wanafahamishwa hivi kwamba Allah hajawagomea waja wake duniani wasistarehe, wasile vizuri, wasivae vizuri, wasikae pazuri, wanufaike na hizo neema, lakini washukuru, wamshukuru aliyewaneemesha. Vaa vizuri, lakini usimisi kwenye ibada, umshukuru muumba wako. Kaa pazuri, lakini umshukuru muumba wako. Kunywa vizuri, kula vizuri, lakini umshukuru muumba wako. Kadhalika nufassilu alayati liqaumi ya'lamun, namna hivi ndivyo tunavyozifafanua aya kwa watu wanaojua. Nubayinu wa nuwaddihu, tunachanganua na tunaweka wazi. Alayati, aya hizi, aya ziko wazi zinaeleweka. Nubayinu wa nuwaddihu alayati tashri'iyya, tunabainisha na kuweka wazi hizi aya zinazoweka nidhamu zenye sharia ya kuwawekea utaratibu viumbe. Liqaumin yatadabbaruna, zinakuwa wazi aya zetu kwa wale watu wenye kuzingatia, wana akili ya kuzingatia. Yatadabbaruna hikmatallahi, wanazingatia hikma za Allah. Wayafqahuna tashri'ahu, wanazifahamu sharia za Allah. Allah kaamua hivi kwa sababu hii, na Allah haamui baya kwa viumbe wake. Yote aliyotupangia ni muhimu kwetu, ni kwa faida yetu, ni mazuri kwa upande wetu. Qul, sasa kama wao hawajui madhara ya kuharamisha ambavyo sio haramu au kuhalalisha ambavyo sivyo halali, Waambie hivi, Mtume anaamrishwa, qul, waambie watu, innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Innama, si vinginevyo, bali harrama rabbi, ameharamisha Mola wangu. Kama mnataka kuvijua vilivyoharamishwa, ameharamisha Mola wangu alfawahisha, matendo machafu. Mnapenda starehe, lakini sio zinaa. Oweni, uwe na mke wako au wake zako wa halali, na mwanamke uolewe, ufanye hizo starehe za kimwili na mume wako wa halali. Fawahisha Allah amekataza, ameharamisha. Innama harrama rabbi alfawahisha, hakika alichoharamisha Mola wangu kwenu ni haya machafu, na fawahisha ni kama zinaa na ndugu zake. Ma dhahara minha wa ma batan, ameyakataza Allah machafu ya tabia yaliyo wazi na yaliyojificha. Ma dhahara, najulikana fulani anatoka na fulani, fulani mtu wake fulani, lakini hawana mahusiano mazuri ya halali ya ndoa. Wa ma batan ni siri zao watu wenyewe kwenye nafsi zao, siri, khiana ya macho, ya masikio, ya moyo na vitu vingine ambavyo watu huvifanya faragha wakajisikia kuwa hawajaonekanwa na mtu, lakini aliyewamiliki watu anawaona. Ameharamisha Allah mtu kujihusisha na machafu ya dhahiri na ya siri. Yani qul lahum ya Muhammadun, waambie watu ewe Muhammad, ma harrama Allahu, Allah Mola wangu hajaharamisha illa alqabaiha min alashiyai, isipokuwa katika yale mambo machafu machafu, maovu maovu, hayo ndo kaharamisha, kwa sababu hata kwa wanadamu wenyewe yana madhara, hayo ameharamisha. Allati, machafu ambayo tufahishu qabhuha au tafahasha qabhuha, ule ubaya wake unakuwa ni chukizo, haipendezi. Watanaha dararuha, alafu madhara yake yanayozalikana na hayo machafu yamepita kikomo. Yani mnapenda, lakini mnayoyapenda yana madhara na nyinyi, si mazuri. Halafu ni aibu, sio ustaarabu. Sivyo mlivyoumbiwa nyinyi wanadamu mliokirimiwa akili. Sawaa ma kana minha fi sirri au fil alani, machafu haya sawa sawa yale ambayo mnayajitahidi kufanya kwa siri, siri zenu mnajificha, au yale ambayo mnayafanya hadharani na watu wakajua. Jambo ukiambiwa haramu, wewe elewa hilo ni haramu, hata kama utalifanya na watu wasikukemee, linabaki kuwa haramu tu, ni kosa na utakuta malipo yake. Na liloambiwa jema, hata kama hukulipenda umelichukia, linabaki kuwa ni jema tu. Utakuja kujuta mwenyewe siku ambayo utawaona walionufaika nalo, ukasema tena mimi nilikuwa nina nafasi nzuri ya kunufaika na hili kuliko fulani. Jema litabaki kuwa jema hata kama wewe utalichukia. Ni jema, lina faida. Ukikataa unaikataa mwenyewe hiyo faida yake. Na baya litabaki kuwa baya tu hata kama linapendwa na watu mamilioni, litabaki kuwa baya na lina madhara, na mtaona tu madhara yake, kama si leo itakuwa kesho. Kwa hiyo machafu Allah ameharamisha, hayafai, hayana faida. Na mengine aliyoharamisha Allah, wal ithma wal baghya bighairi alhaq, ameharamisha matendo ambayo ukifanya unapata dhambi, na kayajulisha Allah, ili sipendi, nitamuadhibu anayefanya. Wal ithma, katika aliyoharamisha Allah ameharamisha mambo ambayo yakifanywa wafanyaji wanapata dhambi. Walbaghi, Allah pia ameharamisha magomvi. Hii kukaa tu watu wakagombana, Allah kaharamisha, ni haramu. Fulani na fulani hawasemi, hawaivi chungu kimoja, picha haziendi. Haya Allah ameharamisha. Si utu, si ungwana wanadamu kuishi hivyo.
Bighairi alhaqi, haya yakifanyika pasi na haki, yanaweza yakafanyika kwa haki, kwa sababu wewe mu'min, mwenzako kafir, imani yako inamuathiri na wewe ukafiri wake unakuathiri. Ukimlingania aje kwako hakubali, yeye akikulingania uende kwake hukubali. Hapa kweli kuna sababu ya ugomvi. Ndio maana hata mitume wengi wao wamepigana vita. Sababu ipo, kwa sababu pana maagizo, pana ruhusa, kama Allah alivyosema, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wale waumini ambao wanapigwa vita kwa sababu ya imani yao ya dini wameruhusiwa wajilinde, wajitetee. Sababu ya kuruhusiwa biannahum dhulimu, wanadhulumiwa. Wewe ushasema hutaki kumwabudu Mungu mmoja, baki na dini yako, ruksa umepewa, lakum dinukum waliya dini. Hasa mimi na wenzangu tuliokubali kumwabudu Mungu mmoja, wewe unakereka, ibada zetu kwako wewe inakuwa shida. Kwa nini utubughudhi? Kwa nini utupige? Kwa nini utuchukie? Chukia, lakini chuki yako ibaki moyoni. Lakini mwingine haridhiki, chuki yake inamfanya hawa wazibieni uchumi, wasile chakula, wasipate pesa, na hivi na hivi. Halafu haitoshi, kamata, ua, piga, funga. Waumini wameambiwa wasistahamili kiasi hicho, wajitetee, wajilinde. Ruksa ilitoka, waumini walipofikia kiwango uwezo wa kufanya resistance wanao, Allah akawaambia sasa, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wale wanaopigwa vita kwa sababu ya dini yao wameruhusiwa kujitetea na kujilinda kwa sababu wanadhulumiwa, na watakapofanya maamuzi ya kujitetea au kujilinda, Allah anao uwezo wa kuwalinda, anao uwezo wa kuwanusuru. Nyinyi mkiwa upande wa Allah, Allah yuko pamoja na nyinyi. Lakini hata Allah mkimuona hatoshi, hafai, yeye Allah pia atawatelekeza, mtabaki wenyewe peke yenu. Seriously, mkifuata utaratibu mkawa chini ya Allah, basi Allah anakuwa yuko pamoja na nyinyi. Ameyakataa haya masala ya magomvi na matendo ya dhambi pasi na haki. Kama haki inaelekeza, basi watakaokwenda kwenye haki hawana makosa. Qul innama harrama rabbi alfawahisha, sema ewe Mtume, hakika Mola wangu ameharamisha machafu, yale matendo machafu ya kitabia. Ma dhahara minha wa ma batana, ya wazi na ya siri, yote ameyakataza, ameyaharamisha. Wal ithma wal baghya, pia Allah ameharamisha madhambi na magomvi, bighairi alhaqi, pasi na haki, ni haramu. Yani waharrama almaasi, Allah ameharamisha maasia. Ithmu, dhambi, ni kufanya jambo ambalo hukubaliwi au huruhusiwi kufanya. Kama kuna katazo, hili jambo umekatazwa, wewe ukalifanya, umeasi. Ulichokiasi umekwenda kinyume na lile katazo. Kama kuna amri umeamrishwa, wewe hukupenda kuamrishwa, ukaacha ulichoamrishwa, umeasi agizo, utapata dhambi. Sasa Allah ameharamisha wewe kuambiwa jambo ukasema sitaki, na ameharamisha kukatazwa jambo ukasema kwani nina tatizo gani, nitafanya. Hayo mambo ya kumgomea gomea kaharamisha, ni makosa. Kulluha, tena makosa yote, maasi ya aina zote Allah ameharamisha. Waludwana, na ameharamisha uadui, watu kukaa katika mazingira ya magomvi, hawezi kugombana wakaishi kama maadui. Mpaka sasa hata ukioa mke kwa kheri kabisa, mke anahitaji stara na mume wa kumsitiri yupo, inakuwa kesi. Cha kwanza unaambiwa huyo mshirikina, aliyetangulia anasema huyo mshirikina hajaja kwa kheri.
Kaja kuniachanisha mie na wewe, unajuaje? Unaona? Picha haziendi, amani hakuna. Japokuwa la kheri lililofanywa, lakini litapelekwa huko kwenye shari. Al-udwan, uadui. Allah kaharamisha uadui. Usiwe adui kiasi hicho. Hata huyo adui naye siku nyingine ana realize niko vibaya, akaamua kujirekebisha. Wasema huyo hakubaliki huku kuja huko huko, akae kwenye uadui na kishajua kosa lake. Sasa hizi chuki chuki, magomvi, uadui, uhasama ambao si wa lazima, Allah kaharamisha. Waludwani ala nasi, watu kukaa kiuadui, Allah ameharamisha. Jengine aliloharamisha, wa antushiriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Hili ndo kinara hasa la mwanzo lililoharamishwa. Ameharamisha Allah antushiriku billahi, kumshirikisha Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, kwenye mambo ambayo hajatoa hoja wala dalili. Yani unasema ninafanya ibada, nimewakuta nayo wazee wangu, kama vile aya tulizosoma jana, wa idha fa'alu fahishatan, wakifanya machafu yao watu, qalu, wanasema wajadna alaiha abaana, wazazi wetu ndo tuliwakuta wanafanya kama hivi, kwa hiyo sisi kufata ya wazee sio kosa. Wallahu amarana biha, tena Allah ndivyo alivyotuamrisha. Wanafanya shirki alafu wanasema Allah katuamrisha tufanye hivi, na wazee wetu pia walikuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo Allah amekataza, ameharamisha antushiriku billahi, kumshirikisha Allah, kujalia pamoja naye kuna miungu mingine, kwa mkatengeneza miungu mingine kwamba hiyo na Allah wako sawa sawa tu, ukiabudu hapo ibada zako na Allah anazikubali, hiyo kitu hakuna. Katika aliyoharamisha, wa antushiriku billahi, amewaharamishia kumshirikisha yeye Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, mambo ambayo hajatoa hoja wala dalili ya kusema umma fulani, watu wa zama fulani nimewaruhusu wafanye hivi. Kwa mujibu wa mazingira yao inafaa watafute miungu mingine. Hakuna dalili hiyo hata mahala pamoja, hata mtume mmoja hajatoa dalili hiyo. Yani wa antushiriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, maana yake antajalu lahu sharikan au shuraka. Ameharamisha Allah nyinyi viumbe wake kumjalia yeye Mola wenu kuwa anao wenza wake, washirika wake wanaostahiki kuabudiwa pamoja na yeye. Kaharamisha Mola wenu antajalu lahu, kumjalia yeye shurakaa fi ibadatihi, anawenziwe katika ibada zake. Mnaweza mkamwabudu yeye au mkawaabudu hao wengine au mkawajumuisha wote, alimradi mkipitia huku zitafika huku. Hilo jambo hataki Allah kuchanganyiwa. Biduni hujjatin au burhani, mnajifanyia mambo hayo pasi na hoja wala dalili ya uhalali wa kufanya hayo mnayoyafanya. Jengine katika aliyoharamisha, wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, amewaharamishia Allah kumzulia. Antaqulu, kujisemea tu maneno yenu, ala Allahi, mkayaunganisha au mkayahusisha na Allah, ma la ta'lamun, maneno ambayo hamna elimu nayo, kama hao waliosema wallahu amarana biha, Allah katuamrisha. Kakuamrisheni wapi? Kupitia kitabu gani? Mtume gani alokuja kusema hayo? Usiseme jambo lako alafu ukasema ni halali. Muhalalishaji na muharamishaji ni Allah. Ukisema hili ni halali linakubalika, lazima uwe na dalili. Halali kwa msingi gani? Aya gani? Ya kitabu kipi? Mtume gani kasema? Sasa msijisemee mambo ambayo hamna elimu nayo katika upande wa dini, kwenye akida na ibada. Ukabuni jambo lako ukasema hii ni ibada, ukifanya unapata thawabu za Ibrahimu, Nuhu, Hudi, Saleh na Muhammad na Isa na Musa, wakati haina dalili kwenye kitabu wala sunna. Ukajisemea tu mwenyewe.
Ukawakumba watu wakaikubali wakaifanya kwa tamaa kwamba umewambia ni muhimu, unapata thawabu za hija na umra na hii na hii na hii. Haina dalili. Haya ni mambo ambayo Allah ameharamisha. Mnatakiwa muwe na ustaarabu, mmepewa muongozo muutumie, mfanye mambo mkiwa na hoja na dalili, muwe mmepatia kwenye kutenda kwenu na msiwe mmekosea. Yani katika aliyoyaharamisha Allah, antaftaru ala Allahi alkadhiba, amekuharamishieni kumzulia Allah uongo, fi tahlili wa tahrimi, kama kwenye kuhalalisha vitu ambavyo hajahalalisha yeye au kuharamisha vitu ambavyo yeye hajaharamisha, alafu mkasema ni halali au haramu, Allah ndo kapanga haya, wakati si kweli. Hayo yatakuwa ndiyo haramu. Walikulli ummatin ajal, nyinyi mpo hapa kwa muda, na kila mtu muda wake ukiisha anaondoka. Na kila umma generally, kila umma upo kwa muda wake, muda ukisha unaondoka. Na ndio maana Allah akasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hapana umma wa watu kwenye zama zozote zile ambao umekuja juu ya ardhi hii ila umepelekewa mtume. Kwa hiyo hakuna hoja ya kujitetea siku ya Kiyama, mtu akisomewa makosa yake akasema mimi nilikuwa sijui, sijapata taarifa za mambo haya kabla, mimi sijafikishiwa. Hakuna umma ambao hajafika mfikishaji. Hata umma wetu ambao sasa hivi mtume wake keshafariki, taarifa zake zipo na watu wote wanazijua, ila tu kuna wanaomkubali na wanaomkataa. Kama ambavyo mwenyewe alipokuwa yuhai ilikuwa hivyo, wako waliomkubali na waliomkataa. Bado hizi ni zama zake, taarifa za utendaji wake zipo, habari zake zinasomwa, ila kuna wanaokubali na wanaokataa. Sasa Allah anatuambia walikulli ummatin ajalun, kila umma unakaa katika dunia hii kwa muda maalum, kila umma una umri wake. Yani likulli ummatin, kila umma, kadhabat rusuluha, ambao umewakadhibisha mitume wao, muddatun, umewekewa muda, madrubatun, umeainishwa, ni muda maalum, lihalakiha, kwa ajili ya kumalizika kwake. Umma unamalizika kwa muda wake kupita, ukaja umma mwingine, au unamalizika kwa kuangamizwa zama hizo Allah alipokuwa anaangamiza. Kwa hiyo na umma huu wa mwisho haji mtume mwingine, hakiletwi kitabu kingine, muda wake ukifika tunasubiri final wisdom, firimbi ya mwisho. Huu ndo mpaka kuja kwa hicho kiyama, kama ni kesho, Ijumaa ijayo, lakini huu ndo umma wa mwisho. Taarifa za Mtume Muhammad zinafanya kazi kwa kipindi hichi mpaka kitakuja kiyama. Kila umma uliwekewa mpaka muda maalum, ukimaliza ndo maana Allah alikuwa anarudia kuleta mitume. Zama za mtume fulani zikisha, unakuwa ni umma wa mtume mwingine analetwa. Huyu ndo mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine atakayekuja. Kwa hiyo muda wake tunasubiri tu firimbi ya mwisho ipulizwe, baragumu la mwisho, dunia basi imekwisha umri wake, mambo yanaisha. Qala fil bahri, amesema mwana wa chuoni aliyetafsiri kitabu kinaitwa Al-Bahrul Muhit, hadha wa'idun lilmushrikin, aya hii ni makamio ya Allah kwa washirikina. Anaambia kama kwamba anasema nyinyi sifuni, tambeni hivyo hivyo tu, siku zenu zinahesabika, muda wenu umewekewa mipaka maalum, ukitimia basi habari zenu zitakuwa zimeishia hapo. Hadha waidu lilmushrikin, haya ni makamio ya Allah kwa washirikina. Bil adhabi, anawaahidi kwamba na wao wakiyafanya kwa kudumu yale walioyafanya waliopinga zamani, na wao wakaendelea kupinga, wanalolisubiri ni hilo, mwisho wake Allah atafanya maamuzi. Amewaahidi washirikina adhabu idha khalafu amra rabbihim, watakapokwenda kinyume na amri ya Mola wao. Huyu anayempinga katumwa, aliyetuma yupo, Anaona kinachofanyika. Kwa hiyo alikuwa anawapa onyo hivyo, angalizo, ukorofi huu nyinyi sio wa kwanza kufanya. Nilishatuma mitume wangu huko nyuma, wakapingwa kama nyinyi mnavyopinga. Hatimaye walinilazimisha ukafika wakati niwamalize, nimalizane nao. Kwa hiyo na nyinyi mkifanya yale yale walioyafanya waliopita, narudia na mimi kufanya vile vile nilivyowafanyia. Ndio maana yake. Kwa hiyo tambeni kwa mali zenu, nguvu zenu, lakini muda ukisha, haya mambo yatakuwa yamefikia mwisho. Fa idha jaa ajaluhum, umma wowote muda wao ukifika, ajali huwa ni ule muda wa mwisho wa kumalizia. Kama ni mtu mmoja mmoja, muda wake wa kuishi duniani ukisha, ajali yake ni kufa. Na umma nao vile vile kwa ujumla wao, kama umepangiwa muda maalum una survive, ajali yao ipo. Watasema tutatawala mpaka siku ya kiyama, lakini hata haifiki siku ya kiyama. Wao muda wao mfupi tu, pengine bado kiyama kipo muda mrefu, wao muda wao umeisha, wanaondoka tu. Kama juhudi za kulinda utawala, Firauni alifanya juhudi kubwa kweli kweli, mpaka akathubutu kuchinja watoto wanaozaliwa, kulinda, kusafeguard ufalme wake. Siku ilipofika ajali yake, kaondoka yeye na serikali yake nzima, wala hakufanyiwa mapinduzi wala hapa kupiganwa vita. Yeye muda wake, ajali yake ilikuwa ni staili ile, kaondoka tu kiulaini. Kwa hiyo kila umma una ajali yao, watakuwepo wana survive, wana struggle kwa muda maalum. Fa idha jaa ajaluhum, ajali yao ikifika, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawacheleweshewi hata dakika wala hawaongezewi, yani hawapunguziwi muda wakaondoshwa kabla ya wakati, wala hawaongezewi ule wakati ukapita wakapata na nyongeza, wakapata matuluu turuhani. Exactly hawa wamepangiwa mpaka siku fulani, mwaka fulani, basi mwaka ule, siku ile, saa ile ikifika, watakuwa ni wenye kuondoka by any means, kwa njia yoyote ile. Fa idha jaa waqtu halakihim, utakapokuja wakati wa kuangamizwa kwao, almuqaddar lahum, ambao wamekadiriwa hawa mpaka siku fulani, la yataakharu anhum, haucheleweshwi muda huo, burhatan min zamani, hata kwa sekandi ndogo ya muda wao, haipungui wala haiongezeki sekandi, wala yatakaddamu, wala haitangulii. Hawacheleweshewi kwamba muda ulikuwa ni leo, lakini hebu wape siku tatu za nyongeza. Hiyo ndo kuchelewesha. Au kutangulizwa ni kwamba hawa walipangiwa wiki ijayo, lakini ondoa tu kabisa. Hapana, hala mambo yake yanaenda exactly kama anavyopanga. Kwa hiyo kila umma umewekewa siku zake, tena zinajulikana. Wakati ukifika watakuwa ni wenye kuondoka tu kwa njia yoyote ile. Tena kuondoka kwenyewe hawaharakishwi wakaondoka mapema, wala hawaongezewi muda wakacheleweshewa kidogo. Ndio idha jaa ajaluhum, muda wao ukifika, la yastakhiruna sa'atan, hawaakhirishiwi wakaongezwa hata saa, wala yastaqdimun, wala hawakimbilizwi wakaondoshwa kabla ya saa, wanaondoka kwa wakati wa ule ule. Watilka alqura ahlaknahum lamma zalamu, miji hiyo mnayosomewa ya watu wababe wenye nguvu za kiuchumi, za kiutawala, ahlaknahum, tuliwadhulumu watu wa miji hiyo, tuliwaangamiza watu wa miji hiyo. Ahlaknahum, tuliwaangamiza watu wa miji hiyo. Lamma zalamu, walipodhulumu nafsi zao. Wamepelekewa message wakaikana message, wameamrishwa mema wakayakataa mema, wamekatazwa maovu wakagoma kuyaacha, wameyapenda. Kwa hiyo wamedhulumu nafsi zao kwa kukinzana na muumba wao. Tilka alqura, miji hiyo mnayosomewa, Ya wenzenu walioishi kabla yenu. Ahlaknahum lamma zalamu, tuliwaangamiza watu wa miji hiyo walipodhulumu. Wajaalna, na tukajaalia, limahlikihim mawaida, siku yao ya kuangamizwa tuliiwekea muda maalum, ikifika tu tunatekeleza ahadi yetu. Wasaatu, na hili neno saa alilosema la yastakhiruna saatan wala yastakdimun. Wasaatu mathalun fi ghayati alqilla, neno saa Allah amelizungumza kwa mfano wa kukuainishieni uchache wa muda. Kama tutachukua siku ina masaa 12, kwa hiyo wamepangiwa siku 6,000 na masaa 5. Kwa hiyo saa moja moja hizi zinazokwenda, hui saa moja moja tunayohesabu ndo uchache wa time. Kwa hiyo ukifika ule muda hawatotangulizwa kabla ya saa wala hawatoongezewa saa moja mbele. Kwa hiyo wasaatu mathalun fi ghayati alqillati min azamani, neno saa ni mfano wa kipimo cha kile kipindi kidogo cha wakati, a period of time. Siku tunasema ina masaa 12 au masaa 24, mchana 12 na usiku 12. Kwa hiyo saa moja moja ndio ikachukuliwa kwamba ni kigezo cha kupimia kipindi kidogo cha muda. Kwa leo inshallah tuweke hapa, tutakuja kutoa maelezo ya hizi aya kesho, lakini narudia tena hati kesho darsa ijayo inshallah tutakuja kupitia tena darsa ijayo na maelezo ya ziada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, vaeni vizuri mapambo yenu kila mnapotaka kwenda kuswali. Kwa hiyo weka nguo zako nzuri za kusalia, hizi naenda kusimama mbele ya Mola wangu, neema zake hizi kanineemesha, nataka nizitumie ninapokwenda mbele yake. Fanya hivyo, wala si lazima upate za bei mbaya. Mwenyewe vaa nguo zako nzuri nzuri katika ulizo nazo, zitenge hizi nitakuwa nafanyia ibada. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum, jipambeni, chukueni mapambo yenu, inda kulli masjidin, kwenye kila sala. Wakulu washrabu, na katika neema nyinginezo mlizopewa za vyakula na vinywaji, tumieni nzuri nzuri pia, kuleni vizuri, kunyweni vizuri. Wala tusrifu, lakini msifanye israfu. Msifanye israfu kwenye mavazi wala kwenye chakula wala kwenye vinywaji. Hebu pigeni mahesabu vizuri, mutumie kwa usahihi hivi vitu. Innahu la yuhibbul musrifin, hakika Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Hawapendi. Sasa ukisikia hapendwi mtu, manake anachukiwa. Kwa hiyo usijiweke katika orodha ya watakaochukiwa, usijichukizishe. Kuwa mtu mwenye mahesabu, fanya mambo yako vizuri accurately. Qul, sema, man harrama zinatallahi, nani aliyeharamisha mapambo ya Allah, vizuri vizuri vya Allah aliyeharamisha ni nani? Allati, vizuri ambavyo akhraja liibadihi, amevitoa hapa duniani kwa ajili ya waja wake. Watayibati minar rizqi, na ni nani aliyeharamisha riziki nzuri nzuri wakati kazileta Allah kwa ajili ya waja wake? Kul, ewe Mtume, waambie watu, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, hivi vitu vizuri vizuri katika mavazi, vyakula, vinywaji na mambo mengineyo, hivi vimewekwa kwa ajili ya waumini. Motisha hiyo, wanawajibika kufanya ibada na Allah anawapa kidogo katika neema zake, wafarijike katika kipindi chao cha utumishi. Hiya, neema hizi nzuri nzuri, lilladhina amanu fil hayati dunya, Allah amezileta kwa ajili ya waumini hapa duniani. Kwa hiyo muumini nawe jipambe, tafuta nguo nzuri uvae, Jenga pahala pazuri ukae, tafuta vyakula vizuri ule, vinywaji bora vyenye afya unywe. Waumini ndo wameletewa hivyo vitu, mradi tumeambiwa halalan tayyiba, uvipate kihalali na vilivyokuwa vizuri. Waumini vimeletwa hivyo kwa ajili ya waumini fil hayati dunia, hapa katika maisha ya duniani, lakini khalisatan yaumal qiyama, vitakuwa ni vyao peke yao maksusi siku ya kiyama, kwenye maisha yajayo. Waumini tu huko ndo watapata vizuri. Kadhalika nufassilu alayati, kama hivi ndivyo tunavyozichanganua aya, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua, wenye kufahamu wanafahamu kinachoongelewa hapo. Qul, sema ewe Mtume, innama harrama rabbi, kwa hakika alichoharamisha Mola wangu ni hivi, alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, ameharamisha machafu ya tabia yaliyo ya dhahiri na ya siri, yote kaharamisha. Mambo machafu hataki. Wal ithma wal baghya, ameharamisha na matendo ya dhambi, maasia na magomvi. Kakuudhi ndiyo, lakini hebu wewe kuwa kind, tafuta sababu, source, wewe kuwa muungwana, uondoshe chuki baina yako na mwenzako. Wakati mwingine unaweza ukakosewa wewe, lakini kwa kufanya uungwana na mambo yaishe, wewe ukaomba msamaha, hupotezi kitu. Omba msamaha, utengeneze mahusiano na mwenzako, ukimbie kile ambacho Allah hakipendi. Magomvi hayana maana, hayana tija. Kuna sahaba kama sikosei, alikuwa ni Abu Dharr al-Ghifari. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, in istata'ta an tumsiya wa tusbiha wa laysa fi qalbika ghishu li ahadin, kama utaweza kupitiwa na usiku wako mpaka asubuhi na kushinda kwenye mchana wako mpaka jioni, walaisa fi qalbika ghishu li ahadin, moyoni mwako ukawa huna undani na mtu, huna donge na mtu, fafal, jitahidi uishi hivyo. Yani unaingia usiku, maana usiku ndo mwanzo wa siku, siku huwa zinaanza usiku, kiingia magharibi ni siku mpya. Leo tuko Jumane, tunasema usiku wake ndo huo tulioulala jana, na huu mchana wake unamalizika. Ikiingia magharibi tunaingia usiku wa Jumatano. Sasa kama unaweza kuanzia pale magharibi usiku unaanza, ukakaa katika usiku wako mpaka asubuhi, moyo wako uko safi, huna bifu na mtu, na baada ya asubuhi kuchomoza ukashinda na siku yako mpaka jioni ikaingia, hujagombana na mtu. Mtume anamwambia sahaba wake huyo, fafal, jitahidi uwe hivyo, fanya hivyo. Ala, elewa, wadhalika min sunnati, hiyo mimi ndo tabia yangu, mimi mtume wenu niko hivyo, sina bifu na mtu. Sio kwamba hakerwi hivyo, sio hadhulumiwi hivyo, anadhulumiwa, anakerwa, anabughudhiwa, lakini alikuwa akaweka moyo wake safi, hana mabifu mabifu, magomvi magomvi na watu. Ala, elewa, wadhalika min sunnati, huo ndo mwenendo wangu mimi, kama nyinyi mnanifata mimi, mimi niko hivyo. Waman raghiba an sunnati falaysa minni, anayekataa kufata utaratibu wangu, mwendo wangu, huyo sio wangu mimi, hakunikubali. Hasa mabifu yanaepukika. Kuwa mjinga, hebu yaishe, usuluhishe mahusiano yako na watu wengine, wala si werevu kujitengenezea maadui wengi. Jaribu kuavoid uadui na watu. Enmity ina gharama, inaharibu mambo mengi. Ukawa una uadui na huyu, uadui na huyu, uadui na huyu. Jitahidi kuepuka hivi vitu. Mtume ndo alivyofundisha. Kwa hiyo mambo ya magomvi ni haramu. Kwa hiyo aliyoharamisha Allah, kul, sema, anaambiwa Mtume, innama harrama rabbi, si vinginevyo aliyoyaharamisha Mola wangu, alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, ni mambo machafu ya dhahiri na ya siri. Hata wewe ukiona uko sirini, hakuna siri mbele ya Allah, yote kwake yeye ni sawa.
Anayaona. Walithma, na uasi ambao unasababisha kukupatisha dhambi. Ni haramu kufanya jambo na unajua ni kosa alafu ukachuma dhambi. Walbaghya, na magomvi ni haramu, hapendi Allah. Sawa sawa kama umesababisha wewe au umesababishiwa. Kama umesababishiwa, usimaintain hiyo hali ya ugomvi, jaribu wewe uwe mwerevu. Bighairi alhaqi, ugomvi ambao haukuwa na sababu, si haki kuwepo ugomvi. Allah anakataa mambo hayo. Wa antushriku billahi, pia anaharamisha kumshirikisha Allah ma lam yunazzil bihi sultana, kwenye vitu ambavyo hajakupeni dalili wala hoja kuwa inafaa. Hayo ni mambo ya haramu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, jengine la mwisho la haramu ni nyinyi kuwa na tabia ya kujisemea semea ovyo tu, mkazua uongo mkauunganisha na Allah kwenye mambo ambayo hamna elimu nayo. Hayo ndo haramu. Jitahidini muyaelewe na muepuke kukutana nayo kwenye maisha yenu ya kila siku. Walikulli ummatin ajalun, kila umma una muda wake wa kuishi duniani. Mtu mmoja mmoja ana muda wake, lakini na umma nao una muda wake. Ukisha panatokea yale mambo ya kawaida ya kimaumbile, ukasikia pametokea maangamizi, janga la kimaumbile, natural disaster, na hivi kama tunavyoita wenyewe. Allah ana plani zake za muda mfupi na muda mrefu. Walikulli ummatin ajalun, kila umma una muda wake. Fa idha jaa ajaluhum, umma ukifikwa na muda wao wa kuondoka, ajali yao ikifika, la yastakhiruna sa'atan, hawaakhirishiwi hata saa, wala yastakdimun, wala hawakimbilizwi kabla ya saa. Kwa hiyo na nyinyi tambeni, muda wenu ukifika nyinyi mnaondoka tu. Mkiondoka hapa kuna mengine yanakabili huko mbele. Tunaweka kwenye aya hiyo ya 34, aya ya 35 tutakuja kuondokea nayo kwenye darasa ijayo biidhnillah. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mahali kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nitakuja kwenye nukta ya mavazi. Nilipata kusikia siku moja pahala, lakini bado sijaamini mpaka tuingie kwa mashehe zetu. Nilipata kumsikia mtu ananiambia kwamba nguo ikiwa itavuka vifundo sehemu hiyo itakuja kuingizwa motoni. Kama ni sahihi tunaambia ni sahihi, na kama itakuwa ni sahihi, je, vipi na hiyo swala yenyewe itakuwaje? Nipata kusikia hiyo. Rejee tena au bado?
Nishakusikia.
Ni
Alafu wewe una masuala tata wewe. Unasababisha tena mpaka nichambwe kwenye mitandao.
sasa hivi nikiuliza kwenye Alkasusi au la Kenya nitajibiwa, au nikiuliza kwenye vikao vya Alkasusi au kwenye kanati au kwenye vilabu vya mpira watanijibu?
Tumeambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sasa kama mimi litanishinda, kawaulize wasomi wapo. Allah kawakirimu elimu, takwa na mambo mengine.
Lakini sio
Hadithi hiyo ipo, Mtume amekataza isbalu thaubi kwa mwanamme kuvaa mpaka ikaburuzika. Mwanamke ndo karuhusiwa avae hivyo iburuze. Na Mama Umu Salama akauliza, sasa tukiburuza njiani tunapita, si tuna kumba kumba najisi najisi za njiani? Kaambia wewe endelea tu, ukikumba najisi ukiendelea kutembea sehemu safi itaitaharisha hiyo najisi. Lakini mwanamme nguo yake ilivyo katika hadithi, nisfu saki, iwe katikati ya muundi, juu ya hivyo vinaitwaje, vifundo viwili, na chini ya futi rukbataini, iwe katikati hapo. Kama hapana budi mwenyewe hapendi kukaa hivyo, basi isikiuke vifundo viwili vya mguu, hizi kaabaini chini. Kinachozidi ya vifundo viwili, Mtume kasema hicho motoni. Hakiingii kile kipande cha nguo hivyo, maana yake huyu mvaaji ndo ataadhibiwa.
Na ukiambiwa kifundo chako kinaingia motoni, sio kwamba wewe ndio umesalimika. Ni adabu tumefundishwa. Nguo ya mwanamme isiburuze chini. Basi wewe elewa hivyo tu. Sasa tena ukiburuza usiulize na masuala mengine ukapandishia na hoja. Utaratibu wa mavazi, mtu mwanamme nguo yake haitakiwi kuburuza chini. Hiyo inakuwa inahesabika ni jeuri, khuyala, unajivuna. Vaa tu mwenyewe, toa nchi mbili chini huku, hiyo ukitembea kidogo haigusigusi chini, haijakiuka vifundo. Wallahu aalam. Umeridhika? Ni hadithi zipo mpaka kwenye vitabu vyetu vidogo vidogo vya Bulughul Marami, Riyadhus Salihina unaipata. Haya, sawa. Sasa tena utauliza inafaa kusalia? Huku kuivaa haitakiwi uvae. Hata kama unaenda zako foro, usivae hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.